Anasisitiza ya kwamba ukiwa na upendo wewe hauna uchungu, upendo unavumilia, upendo hauna husuda, upendo hauhesabu mabaya. Kwa mfano, ulinikosea jana, umenikosea leo, si hesabu. Si hayo ni mafunzo mazuri jamani? Si ni mafunzo yanayopendeza? Na si ni Paulo ameandika hiyo? Sasa nisomee Wakorintho tena wa kwanza 5 mstari wa 9. Turudi hapo nyuma kidogo. Tumeshajua uzuri wa upendo, na mwalimu wa upendo hapa ni Paulo. Anasema ukiwa na upendo utavumilia, ukiwa kwa ndoa utavumilia kwa sababu ya upendo. Upendo hauna majivuno, upendo hauna uchungu ndani ya roho, upendo hauhesabu mabaya. Jana ulininyima hii, juzi ulinifanyia. Upendo haina hiyo. Paulo nyaraka zake, usipokuwa na hekima unaweza kuroga watu na Biblia na unaweza kupoteza wa. Ndio maana nataka tuzifuate polepole tupate maana ya Paulo anamaanisha nini. Haleluya!
Amina.
Anasema nilikuwa nimewaandikia msichangamane na watu wa dunia hii, si ni sawa?
Eh.
Lakini kama ingekuwa hivyo ingebidi muondolewe, si ni sawa?
Eh.
Alafu anakuja kutupa sentensi kamili pale mbele ya kwamba namaanisha nini, msichangamane na ndugu. Ndugu ni ndugu katika Kwa hivyo wale wa kwanza ilikuwa ni watu wa dunia tu, si sawa?
Roho.
Sasa huyu wa pili ambaye anasema msichangamane na ndugu, huyu ni ndugu katika imani.
Imani.
Tofautisha hapo kwanza. Wale wa kwanza ni watu wote duniani. Huyu ndugu ambaye msichangamane naye akiwa ni mzinzi, ameokoka, anasema Yesu ni Bwana.
Bwana.
Sasa huyu aliye ndani, sasa huyu aliye ndani ndio tunaambiwa usikae na mtu aliye mzinzi, si ni sawa? Ni mzinzi, ni mtukanaji, ni mlevi, si amesema yote haya?
Ndiyo.
Kwa sababu mtu kama huyu hata kula naye usile, na unakula neno na kunakula chakula. Sasa Paulo ameweka wazi ya kwamba wale walio pale nje ni walevi, hawajaokoka, hao lazima tutakuwa na wao. Lakini tukishaingia katika kusanyiko, tukishaingia katika wokovu, kuna ndugu ndani ya wokovu ambaye kuna mtu ni mzinzi miongoni mwetu, si sawa? Ndani sasa tuko ndani, Kuna mtu ni mlevi, eh?
Ndani.
Karamu tunahubiri hubiri, mara ameingia kwa chang'aa, amepiga glasi, amerudi. Akija hapo, mchungaji unasemaje? Pastor, yuko hivi. Sasa itakuwaje hii? Eh? Si maandiko hayo, ndugu ni ndugu. Yesu ni Bwana lakini yuko hivi. Unajua Yesu ni Bwana, naelewa. Maandiko imesema hapo. Si sawa? Msichangamane na ndugu mnyang'anyi, mzinzi.
Mlevi.
Tuko na ndugu hapa, lakini haoni wake za watu, haoni wasichana wadogo, haoni skati. Maandiko yanasema huyo ndugu tufanye nini? Tusichangamane naye wala hata kula naye. Narudi kwa upendo, pointi yangu, si sawa?
Amina.
Je, huyu Paulo anaposema upendo uvumilia, mbona sisi tusiwavumilie hawa? Jamani, nataka muelewe hizi nyaraka za Paulo zinahitaji hekima ya juu kuelewa haya maandiko. Paulo mwenyewe amesema upendo unavumilia, si ndio? Upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya. Mbona tunamuona mlevi tunamuhesabia mabaya? Paulo huyo huyo ameandika, si ni sawa?
Yes.
Jamani, tunahitaji hekima ya kuelewa hizi nyaraka. Haleluya!